Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi maalum ambacho tutaangazia miaka miwili ya madarakani Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi yamefanyika katika miaka hiyo miwili, lakini kwa kuyatazama tumewalika wageni wetu hapa studio ambao tutazungumza nao na kuangazia baadhi ya sekta ambazo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na viongozi wengine wameweza kuyatekeleza. Na nimemwalika hapa studio Innocent Siriwa, yeye ni naibu katibu mkuu kutoka chama cha ADC Tanzania Bara. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tumemwalika Bi Farida Rabii Kongoi, yeye ni naibu katibu wa wanawake kutoka chama cha ADC. Karibu sana.
Asante sana.
Anayekuendeshea kipindi mimi ni Asha Haji. Karibu sana, tuyaangazie hayo na wao kutoka chama cha ADC wana mtazamo kwa yale ambayo ameyafanya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuanza, ningependa kufahamu, tuanzie katika swala muhimu zaidi ambalo ndio linawapambanua watu, mambo ya kujenga uelewa na elimu kwa ujumla. Tunapozungumzia sekta ya elimu katika miaka hii miwili tunaona, lakini nyie mnaweza mkaona kwa jicho la pili zaidi nini kimefanyika katika kipindi hiki cha miaka miwili. Nianze kwako Innocent.
Okay, tunashukuru kwanza kwa makaribisho mazuri ndani ya TBC kwenye kipindi bora kabisa kwa ajili ya kumzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama ADC tuna mitazamo na mitazamo yetu ni kwamba mama anafanya mambo mazuri, na kwa upande wa sekta ya elimu, in fact anafanya mambo mazuri kwenye sekta nyingi, lakini kutokana na swali lako kwamba tunaangalia sasa au tunaanzia kwenye swala la sekta ya elimu, tunaiona sekta ya elimu kama ndiyo sekta ya kijamii ambako kwa asilimia kubwa mama amewekeza, na unaweza ukaona ni jinsi gani mama amejaribu kupunguza bughudha nyingi ambazo zilikuwa kwenye sekta ya elimu. Mojawapo ni pamoja na madarasa.
Ndiyo.
Madarasa kwa mfano, this time data tulizonazo madarasa 12,000 yamejengwa kwa kutumia mfuko wa Tanzania COVID Socio Economic Response and Recovery Program TCRP. Now, si program baada ya kupata fedha kutoka kwa IMF, International Monetary Fund, ambazo imetokana na majanga ya ugonjwa nini wa COVID. Now, sasa madarasa yamejengwa ya kutosha, na ukiangalia mama amefanikiwa sana kwa sababu kwa mkupuo mmoja wanafunzi wote wameanza shule 2023. Hakuna mwanafunzi hata mmoja amebaki nyumbani kwa sababu ya kukosa madarasa au kwa ajili ya kukosa madawati. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Nafikiri mkichukua rekodi za miaka iliyopita 20, 15, 20, wanafunzi wengi walikuwa wanasubiri baada ya selection Kwamba tusubiri madarasa yakamilike, tusubiri madawati yawepo, si ndio?
Chaguo la pili.
Lakini this time unaona kabisa kwamba mama amefanikiwa na amewezesha wanafunzi wote kuanza shule bila kuchelewa. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kwenye sekta ya elimu. Alafu licha ya hivyo amekwenda mbali zaidi. Mama amejenga mabweni kwa ajili ya kina dada watoto wa kike. Kama almost data nilizonazo ni kwamba mabweni kama 50 yamekamilika kwenye hizi shule za serikali. Kwa hiyo ina maana amepunguza ile bughudha ya watoto kwenda majumbani au kama jumbani, ambako riski kubwa kwa kina mama au kwa watoto wa kike ni pamoja na kupata ujauzito wakiwa wanachanganyika mtaani. Lakini sasa hivi watoto wale wanakwenda boarding na wanaishi kwenye shule za boarding, ina maana kwamba hata concentration yao kitaaluma inakuwa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni big up kwa mama. Alafu licha ya hivyo amekwenda mbali zaidi na amekwenda kuimarisha let's say miundombinu ya walemavu ndani ya shule. Shule zimejengewa miundombinu ya walemavu. Unakuta let's say zile ngazi za kupandia kwenda kwenye madarasa zimejengwa, zimekuwa rafiki. Kwa hiyo hata wanafunzi walemavu wanapita kwenye zile korido, wanatembea kwenye zile korido kwa urafiki zaidi. Kwa hiyo kwenye hili sisi kama ADC Tunaona ni big up kubwa sana kwa mama.
Big up kubwa sana kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuje kwako Farida, bila shaka kuna mengine ambayo pia ameyafanya kwenye sekta ya elimu ambayo Siriwa ameacha. Unaweza ukayaongezea hapo katika sekta ya elimu.
Sawa sana, nashukuru sana na asante sana kwa kunikaribisha katika miaka hii miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa aliyofanya katika sekta ya elimu. Pia tumeweza kuona kuwa ameongeza ajira katika upande wa elimu, wameajiriwa walimu wa kutosha.
Ndio.
Vile vile tumeweza kuangalia kuwa na ujenzi wa nyumba za walimu pia umeongezeka, na vile vile tumeweza kushuhudia kuwa mishahara pia imeongezeka na wanalipwa kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo na vile vile tumeweza kuona pia walimu wamepatiwa usafiri, magari ya kutosha katika Wizara ya Elimu, tuseme katika sekta ya elimu. Walimu wamepata magari na sasa hivi wanaweza kufika sehemu hatua kwa hatua bila kuchelewa. Kwa hiyo ni moja ya hatua kubwa sana Mheshimiwa Rais Samia ameifanya. Na sisi kama wanawake wa ADC tumedhamiria kumpongeza kwa ile alilofanya.
Lakini kuna ule mpango maalum wa kuwapa motisha wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwa maana masomo ya sayansi kwa ajili ya kutengeneza wataalamu zaidi, yani baadaye tunavyokwenda tupate wataalamu wengi zaidi. Hili nalo kama ADC mnatazama katika jicho lipi?
Ili kwa kweli tumelipongeza kwa sababu kama tukiangalia katika sekta katika upande wa science kumekuwa na wanafunzi wachache sana, lakini tumeona kama jambo alilofanya kuwekeza katika ile sehemu ya science ni jambo muhimu sana, kwa sababu tutapata mainjinia, tutapata madaktari na mambo mengi tutapata kupitia katika science. Kwa hiyo tumeona ni jambo la muhimu na ni nzuri sana. Kwa hiyo tunampa big up kubwa pia.
Siriwa, hapo hapo katika swala zima la kuwekeza katika masomo ya sayansi kwa ajili ya kupata wataalamu zaidi, hili wewe ukiwa kama pia ni mwalimu unalitazama vipi kwa baadaye tuzalishe kizazi cha wanafunzi ambao pia wameiva katika masomo ya sayansi ambao tunajua wanafunzi wengi huwa wanakimbia?
Ya, unajua hili ni mtazamo bora, tena bora sana, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia wa Tanzania kama unavyosema na watoto wetu kwa ujumla hawapendi masomo ya science. Na nadhani sio kwa sababu tu kwamba hawayapendi kwa sababu ni magumu, lakini pia mazingira ya kuyafundishia yale masomo hayajakaa vizuri. Sasa mimi niseme tu kwamba tunampongeza mama kwa kutoa motisha kwa vijana ili waweze kufanya vizuri, lakini pia tumuombe mama kwamba ufundishaji wa masomo ya science kidogo ni complicated, una mambo yake. Basi huko tunakoelekea, basi tujaribu kufanya real study ya masomo ya science, yani tuboreshe especially zile laboratory ziwe na vifaa vya kutosha ili ziweze kuwavutia nini wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengi sasa hivi wanafundishwa kwenye theory. Sasa ikiwa theory ina maana haiwavutii watoto na haijengi creativity. Kwa hiyo ni bora zaidi kujenga zile laboratory ziwe na facilities zote, ziwe na apparatus zote, sawa?
Ndio.
Ambako walimu na wanafunzi watafanya practical za kutosha, na hii itajenga creativity miongoni mwa nini, mwa wanafunzi. Kwa hiyo hili la kuwapongeza ni moja, lakini la pili ndio ombi kwamba hizi shule zigoreshwe ili ziweze kutoa real scientist ambao kweli wataenda kupambana na watatusaidia kwenye uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo
Ambapo patapatikana walimu hapo pia wa masomo ya sayansi, lakini pia na wataalamu.
very good.
Lakini mpango ambao uliopo hivi sasa pia ni katika kujenga hizo maabara ambazo unazitaja, na shule nyingi ambazo sasa hivi zinajengwa ambazo ni za sayansi wanahakikisha kwamba zinakuwa na maabara. Hiyo ni sekta tu ya elimu kwa kifupi wameweza kugusia, ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka miwili zinaendelea kufanyiwa maboresho. Lakini fedha hizi za Uviko 19 ambazo umezitaja zimeenda kuboresha sekta nyingi zaidi. Lakini kutoa fedha ni jambo moja, lakini utekelezaji ni jambo lingine la pili. Mama hapa amesimama vipi mnavyotazama katika kuhakikisha kwamba zile fedha zinatumika ipasavyo? Nyinyi kama ADC mtazamo wenu?
Kwanza nipongeze Kwa maamuzi ya kuchukua hizi fedha ambazo zilitolewa kwenye dirisha dogo la IMF kwenye rapid, wanasema rapid recovering facilities. Kwa hiyo kwenye hili dirisha ina maana kwamba kama ni serikali isiyokuwa inatazama mbele wasingeweza kwenda kuzichukua, lakini kwa mama akaona kabisa kwamba hii ni fursa, na hii fursa imetusaidia sana, na ndio maana unaona madarasa yamejengwa, let's say kwenye hospitali tumeimarisha huduma za hospitali, tumejenga vyumba vya x-ray, tumejenga x-ray, tumejenga vyumba vyake, kuna ICU wards, tumejenga vitu vingi sana kwa kutumia hizi fedha. Lakini sasa monitoring ya hizi fedha ni swala jingine, na ndio maana unaona kuna watu wameshaumia kwa sababu ya matumizi mabovu ya hizi fedha. Kuna wakuu wa wilaya huko wametenguliwa, kuna wakurugenzi wameondolewa, si unajua kwa sababu ya matumizi ya hizi fedha za COVID-19. In fact sisi tunaona mama anajitahidi sana kuzimonitor. Na pia pale kuna kamati maalum ambayo nafikiri inafanya kazi, inapata 2% ya zile fedha kwa ajili ya monitoring ya hizi fedha. Na sisi tunampongeza mama kwa kufanya hivi, ila tunamuomba pia sisi kama ADC kwamba azidi kuwa mkali, kwa sababu tunaona kwamba sawa 80% ameshafanikiwa. Ndio maana unaona kuna mambo yanafanyika, lakini mimi naamini 20% bado, kwa sababu ya misuse of funds ambazo bado zipo na hazijui vizuri. Lakini sisi kama ADC tunamuomba azidi kuongeza jicho zaidi kwenye hizi fedha ili zifanye kazi maalum ambayo imedhamiriwa.
Naam, tukiangazia sekta nyingine ambayo pia ni muhimu na pia inasaidia watu kufanya kazi kwa ari kwa sababu watakuwa na afya. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha miaka 2 pia tumeshuhudia miundombinu mbalimbali ikiwekwa katika sekta ya afya ili kuweza kuwasaidia Watanzania mbalimbali. Farida, katika sekta ya afya ulivyotazama mama katika kipindi hiki cha miaka 2, nini ambacho umekiona amekisimamisha na tunasimama kifua mbele kwamba sasa tunapata matibabu hapa hapa nchini?
Asante, nashukuru sana. Kwanza napenda niseme kwanza afya kwanza. Nikisema afya kwanza ni kuwa tunapenda kumpongeza mama kwa sababu ameitumia sekta hii vizuri sana kwa kuweza, tumeona mwelekeo wa hospitali kama au vituo vya afya zaidi ya 300 vimejengwa na vinafanya kazi mpaka sasa hivi, na tunaona vile vile na madawa yanapatikana katika hospitali zetu zote hivi, na katika uboreshaji huu umeweza kusaidia wananchi wengi ambao walikuwa wanaenda wanapata matibabu kwa kutembea muda mrefu sana, unaona. Lakini tumeweza kuona kuwa vituo vile vya afya vimekuwa karibu sana na wananchi. Kwa kufikia hatua kama hiyo, vile vile tumeweza kuona kuwa ameboresha vile vile hospitali kwa upande wa wanawake hasa hasa wajawazito. Kuna hii CCBRT ambayo tunaweza kuona kuwa sasa hivi, yani kama ni mzazi mwanamke mjamzito unaenda kujifungua, basi mwenza wako anaweza akaingia na yeye au mtu wako mwingine wa karibu.
au mtu wako mwingine wa karibu.
Kwa hiyo hili jambo moja kubwa sana, jambo kama tulikuwa tunaona nchi za wenzetu, lakini leo na sisi Tanzania tumefikia hatua kama hii, tunashukuru na kumpongeza Rais. Na vile vile napenda kusema kuwa katika huduma hizi pia tumeweza kuona vile vile na ajira, wameajiriwa madaktari karibuni wataalam tuseme wa afya kama 1600 hivi wameajiriwa. Kwa hiyo ni moja ya big up kuwa kuendelea kuongeza ajira pamoja na vituo vya afya vimesaidia sana katika sekta hii ya afya. Kwa hiyo tunampongeza Mama Samia, sisi kama ADC tunamuunga mkono na tunachomuomba zaidi vile vile awe mkali pia katika kusimamia watendaji katika tuseme watumishi wa afya, unaona, ili waboreshe huduma zao vizuri kwa wananchi, ili kusiwe na malalamiko katika kutoa huduma kwa wananchi.
Siriwa, unatikisa kichwa sana. Bila shaka kuna vitu ambavyo umeviona pia unataka kuvijazia katika sekta hii ya afya ambavyo vinaonekana dhahiri shahiri kwamba hivi vimefanyika katika kipindi cha miaka 2, na tunajua kwamba kila serikali inapoingia na mipango yake na mwendelezo. Kwa hiyo yule anayeingia anakuwa anaiendeleza ile ambayo ilikuwepo, lakini pia hata kuianzisha mipya.
Ya, unajua wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mama anafanya kazi.
Na niseme anafanya kazi so intelligent, yani kwa kutumia akili kubwa, sio mechanical mind kama watu wanavyofikiri. Maana ukiwa so mechanical unaweza kuwa so open na unaweza kuwa pia sometimes dictatorship, kwamba watu wanafikiri kwamba unawasukuma kwa nguvu, unawalazimisha nani, lakini the woman is doing very fine job katika silence na katika efficient ya hali ya juu kwa mtu ambaye anaweza kupima. Sasa hili nalisema hivi kwa sababu kwenye sekta ya afya amejenga let's say hospitali kama anavyosema mwenzangu Farida, almost kama vituo vya afya 365 na kitu, si ndio? Na vimekamilika na viko tayari vinatoa huduma na ajira amefanya. Hospitali za rufaa ziko almost hospitali za wilaya ziko 68, na mfano mzuri ni kama Ubungo. Naweza kuona Ubungo wanakamilisha hospitali yao ya wilaya. Alafu ukienda rufaa ziko almost kama 8 ambazo zinaendelea na in fact zitakamilika muda sio mrefu. Hii ni big up. Sasa ukiangalia sekta ya afya ilivyokaa sasa hivi, kuna ule mswada unaokwenda bungeni ili Watanzania wapate huduma za HIF.
Bima afya kwa wote.
Sasa sisi kama ADC sasa tunasema hii ni big up, ila sasa maoni yetu kama ADC ni kwamba tunakoelekea, mimi nafikiri tunaenda kuchangia ile huduma ya afya kama mswada utapita. Lakini hoja yetu ya msingi sisi kama ADC ni kwamba tuelekee kwenda kutoa huduma bure za afya ili kila mtu apate matibabu bure. Isiende kwamba yani tumeanza kwenye gharama,
Yaani kusiwe na uchangiaji wowote, iwe bure kwa wote.
yes, kwa sababu iwe bure tu, kwa sababu kuna miradi mikubwa sana ndani ya taifa ambayo inaweza ikachangia sekta ya afya. Na unajua ombwe kubwa kabisa la taifa letu sasa hivi, pamoja na elimu kwamba mama ana address up, lakini ombwe kubwa kabisa ni afya. Afya ni tatizo kubwa sana, na Watanzania wengi ni tatizo kubwa kwa sababu wengi wetu ni maskini. 75% ya Watanzania ni maskini, hawana fedha za kujikimu kwa ajili ya kujitibu. Sasa sisi ADC tunasema ni bora tukafikia hatua kwamba sasa afya bure kama ilivyokuwa elimu bure, kwamba sasa watu wapate matibabu bure, kwa sababu tukiongeza uzalishaji, tukaboresha uzalishaji, tukatumia miradi yetu vizuri, mimi naamini kabisa afya inaweza kutolewa bure kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza kuboresha ule let's say mswada wa NHIF, lakini ya pili tuelekee kwenye afya bure ili kila mtu apate matibabu bure. Sasa hilo linawezekana kama nilivyosema kwa kutumia miradi yetu mikubwa. Kwa mfano nishatoa mifano, nikasema kwa mfano kuna mtaalamu mmoja alizungumza kuhusu bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ina misuse of funds. Watu wengi sana wanaweka hela mifukoni. Nafikiri nimeshaona mpaka watu wameweka hela kwenye ndoo, dola zimewekwa kwenye mandoo. Tukitumia ile bandari vizuri, tuka manage zile funds vizuri, mimi naamini Watanzania watapata matibabu bure na hakuna mtu ambaye atalalamika. Yaani maana kila mtu atakuwa na uhakika wa kujitibu. Na jingine ambalo tunaweza tukaliona kwenye hili, sisi kama ADC tunaona kwamba kwa mfano sasa hivi hata ukienda kwenye madaladala, wewe nenda kwenye madaladala, nenda wapi, utakuta sasa hivi kwa sababu ya tatizo hili kubwa la afya, Watanzania wengi sasa hivi wanajitibu kwa kutumia mitishamba, kwa sababu kwamba hawana gharama za kupata matibabu. Lakini kwa mfano tukaondoa hili tatizo, tukawapa afya bure, mimi naamini Watanzania watafanya kazi sana, kwa sababu ana uhakika kabisa kwamba mimi nafanya kazi, nikipata ajali kazini nitatibiwa bure, sawa, uhai wangu upo. Na hii sekta iimarishwe. Sekta ya afya ni sekta moja muhimu sana, na lakini haiwezi kuimarishwa kama uzalishaji pia hauimarishwi. Kwa hiyo tuimarishe uzalishaji, at the same time twende tuimarishe sekta ya nini? Ya afya, ili Watanzania wapate matibabu bure. Asante.
Naam, lakini kuna swala lingine ambalo pia lilifanyika katika kipindi hiki cha miaka miwili. Umetaja hospitali kubwa ambazo pia zimeenda kufanyiwa maboresho, lakini pia nyingine zimepata kuwa hospitali za rufaa. Kwa mfano katika hospitali ya Benjamin Mkapa tumeona kwamba sasa inazalisha oksijeni, inazalisha mitungi yake yenyewe. Hili nalo mnalitazamaje katika mwendelezo wa kuboresha sekta ya afya? Na unajua changamoto iliyotokea ya matatizo ya watu kushindwa kupumua na uzalishaji wa gesi pia ukawa sio wa kuridhisha kama hivi sasa ambavyo umewekwa mkazo katika awamu hii ya pili.
Hilo nafikiri hakuna jinsi tunaweza kukwepa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndio mwezeshaji wa kila jambo. Kwa hiyo kama Benjamin ambaye yuko Dodoma imeweza kufanya vile, Ina maana ni big up ya state, ya serikali yake. Sasa tuseme tu kwamba hii ni success kwenye serikali ya mama. Kwa hiyo tumpe big up kwamba mama ameweza hapo. Lakini sisi zaidi tunamwambia mama kwamba kwa sababu Benjamin ni moja, tusirizike na moja, si ndio? Twende tupeleke hizi hii technical know-how iende na hospitali nyingine Bugando, si ndio? Nao wafanye hivyo hivyo kwa sababu Tanzania ni kubwa. Twende na hospitali nyingine tuje Dar es Salaam, si ndio? Twende na hospitali nyingine twende Mbeya pale, hospitali ya rufaa Mbeya, na wafanye hivyo hivyo ili angalau hii mitungi ienee na Watanzania waweze kupata huduma kwenye hili. Kwa hiyo hiyo ni big up. Kwa hiyo mimi hatuna, sisi kama ADC, mtu akifanya vizuri lazima tumpongeze.
Ongeze.
Kwa hiyo hii ni big up. Asante sana.
Mara nyingi watu wanapokuwa nje ya dimba wanaweza kuwa wanaona vitu vingi zaidi, wakati mwingine wanaweza katoa maoni kwamba haviendi, lakini unapoingia ndani ya dimba ndo unakuta kwamba kuna changamoto nyingi na sio rahisi kama unavyofikiria. Lakini tukiangazia sekta nyingine ambayo pia ni muhimu zaidi, ambayo pia mama ameisimamia akiwa hata makamu wa rais na amekuwa rais pia, ameendelea kuisimamia na akasema, akatumia msemo kwamba ukinizingua mimi nita Sekta ya maji kwa kiasi gani amesaidia kumtua ndoo mama kichwani? Farida.
Okay. Tuangalie katika sekta ya maji. Kulikuwa kuna kilio kikubwa sana cha kumtoa mwanamke ndoo kichwani. Tufanye nini ili tumtoe mwanamke ndoo kichwani? Kwa kweli ameitekelezea haki, kwa sababu mpaka sasa hivi tumeweza kuona, mimi kwa binafsi yangu na Katemeke nimeweza kuona zamani kwa kila ukienda hatua mbili tatu tunakutana na mwanamke amebeba ndoo, lakini sasa hivi hakuna. Unaona, sasa hivi hakuna. Amejaribu kuweka kila karibu, naweza kusema karibu katika nyumba labda tuseme yani karibu nyumba nyingi sana zina maji ndani na maji safi ambayo wananchi wanatumia hayo maji safi. Sasa tukienda mbele zaidi, tukiangalia na vijijini pia ameimarisha, kwa sababu kwa kuna baadhi ya vijiji vilikuwa maji ni tabu, wanafuata mbali, lakini vinaenda kujenga kwa visima karibu yao, kwa hiyo wanapata maji. Kwa hiyo tukiangalia kama hata hapa pana Dar es Salaam tumeweza kuangalia Kigamboni, alifanya mpango mzuri wa maji na akawezesha pale kiasi kikubwa cha pesa na maji sasa hivi yanapatikana vizuri. Kuna Goba, kuna matanki makubwa ya maji ambayo vile vile yametengenezwa, yamewekwa kule. Kwa hiyo unaweza kusema katika sekta ya maji mama vile vile ametendea haki, vile vile tupenda kumpongeza na ametutua ndoo, tunaweza kusema kwa asilimia labda 99 ametutua ndoo kichwani wanawake.
Sirio, unatabasamu kwenye swala la maji.
Yeah. Unajua mimi niseme kama nilivyosema mwanzoni, lazima mwenye aliyetenda haki lazima tumpe haki yake.
Sawa sawa.
Narudia tena kwa sababu kwenye ile let's say kwenye ile recovery program ya World Bank ya IMF ambako mama alipata pesa TCRP, unaweza ukagundua kwamba kama bilioni ngapi, bilioni kama 252, si ndio? Zilitengwa kwa ajili ya maji, ambaye ni sawa sana asilimia almost kama 3 au 4 ya zile fedha. Sasa hizo fedha zimesaidia sana. Ukienda kwa mfano kuangalia let's say Kigamboni hapo, Waziri Mkuu alikwenda akaangalia matenki ya maji, visima vile. Wakaimarisha pale, alimwaga hela nyingi sana pale. Akaja Goba akaweka, akaangalia ile miundombinu wakati crisis ya maji inatokea Dar es Salaam. Wakaweka fedha pale, na ndio maana miundombinu ya Dar es Salaam au maji yakatulia baada ya crisis ile. Kwa hiyo baadaye kuna mamlaka nyingi zilipewa billions of money. Kwa mfano kama RUWASA walipewa pesa almost kama bilioni kama 50 na ngapi hivi, si unajua. Haya, mamlaka ya SAWASA huko Moshi walipewa pesa kuimarisha maji. Kwa hiyo unaweza kuona mamlaka za maji zilipewa fedha kwa ajili ya kuimarisha huduma ya nini? Ya maji. Kwa hiyo na huduma ya maji sasa hivi imeimarika. Kwa hiyo sio kama ilivyokuwa awali. Ila sisi tuseme tu baada ya kumpongeza mama kwenye hili, bado tu tumwambie kama sisi ADC kwamba maji ni uhai, na maji ndio kitu ambacho ni cha msingi sana hasa kwenye uzalishaji na kwenye uhai wa binadamu kwa ujumla.
Mtazamo wenu sasa katika hilo.
Kwa hiyo mama ili alitupie macho zaidi, na sisi tunasema hivi kama ADC, maji haya pamoja na kuwepo, lakini maji mengi ni seasonal, ni ya muda, yanapita kwenye mito, mvua zinanyesha kwa muda na nini, basi inabidi tufike mahali maji haya yavunwe.
Ili tuweze kwenda kwenye sekta ya kilimo yatumike, na yatumike kwenye sekta ya kilimo sio kwa sababu mvua inanyesha, kwa kutegemea nature, ili tuweze kwenda kufanya green revolution ambako tuweze kwenda kwenye uchumi wa kijani. Kwa hiyo maji haya yavunwe yawekwe kwenye matenki ili uchumi au tuweze kwenda kufanya green, let's say, mapinduzi kwenye kilimo. Kwa hiyo tukifanya mapinduzi kwenye kilimo, maana yake ni kwamba tunakuwa na maji ya kudumu ya kufanya irrigation ndani ya mashamba yetu. Kwa hiyo pamoja na maji kuwepo, lakini twende sasa tukayavune maji ili tuweze kwenda kufanya irrigation system kwenye mashamba yetu na kuimarisha kilimo. Yeah.
Na kama umefuatilia hapo, moja ya mkakati ni huo, kwa sababu hata ukiangalia Wizara ya Kilimo imetengewa fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kutekeleza mpango huo wa kilimo cha umwagiliaji.
Kama alivyosema mwenzangu, kuwe na mkakati maalum wa kuhifadhi maji, tusitegemee ile nature ya maji, kwa sababu mvua inaweza isinyeshe muda mrefu. Kwa hiyo tuweze kuwa na visima vya kuhifadhi maji au matanki ya kuhifadhi maji ambayo tutaweza kufanya irrigation katika uchumi wa kijani.
Haya. Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama kipindi maalum tukiangazia miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, na nipo hapa na wageni wangu tukiendelea kuangazia mambo ambayo wameyafanya katika kipindi hiki cha miaka miwili, ambapo wamegusia swala la elimu, afya pamoja na maji. Ni mengi ambayo wameyafanya katika maeneo mbalimbali, lakini mtazamo wa chama cha ADC bado wanatoa kongole kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hiki cha miaka miwili kwa yale ambayo wameyafanya, lakini pia wakitoa maoni katika yale mazuri, lakini nini kingine kifanyike ili kuendelea kuboresha zaidi. Moja kati ya mambo ambayo mmekuja na shangwe, mmefurahia ni swala zima la siasa. Siasa limeweza kufanyika katika kipindi hiki baada ya zile swala la kampeni kusitishwa takriban miaka 7, kulikuwa hamna masuala ya kufanya siasa katika majukwaa, na hii walisema jamani, tufanye kazi kwanza, ukishafika wakati wa uchaguzi watasimama majukwani. Lakini rais ameona hapana, ni muda sasa wa kufungua milango na nyinyi kama vyama vya upinzani mkaweza kuzungumza sera zenu, mkaendelea kuisaidia serikali pale ambapo wanaona kwamba haijafanya vizuri. Hili swala la siasa unalitazamaje sasa katika kipindi hiki cha miaka miwili
Unajua mtaji wa mwanasiasa ni majukwaa, kwamba lazima aende kwenye jukwaa awaeleze let's say wafuasi wake kwamba anataka kuwafanyia nini ili basi wamuunge mkono, kwa sababu bila watu hakuna siasa. Sasa kwa hiyo sisi tunaona hii ni big up. Mama amejua kabisa kwamba hao wenzangu sasa sio wanasiasa tena, kwa sababu ukiwafungia kabatini sio wanasiasa. Eh bwana, hebu ondokeni mkatafute wafuasi wenu huko mkaongee nao. Kwa hiyo sasa tumepata fursa na hii ni big big up kwamba sasa mikutano ya hadhara imefanya nini? Imeruhusiwa. Kwa hiyo hii ni big up, lakini tukumbuke pia kwamba kuna kazi kubwa ilifanywa na mama kwa kuunda kile kikosi kazi. Na kikosi kazi kilikuja na hoja 9, na mojawapo ya hoja ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mikutano ya hadhara, lakini pili ilikuwa pia ni kuhusu ruzuku za vyama vya siasa, lakini tatu pia ilikuhusu swala la jinai, makosa mbalimbali ya jinai kwamba yawe treated namna gani.
ambayo tume imeundwa hivi karibuni?
Yes, very good. Sasa tukianzia na hili la mikutano ya hadhara, tayari tumeshaanza kulifanyia kazi, watu wanakwenda kule. Ila sasa sisi kama ADC sasa tunakuja kwenye, baada ya kumpongeza sasa tunakuja kwenye maoni yetu kwamba sasa sisi tuna maoni gani kwenye hili, kwamba sisi tuna maoni kwamba hivi vyama navyo viko kwenye kategori. Kuna vyama ambavyo vilishajipambanua sana, vishaenda mbali sana, na kuna vyama ambavyo ndio vinataka sasa kujipambanua. Sasa kwenye hizi group mbili kuna vyama ambavyo tayari vinapokea, hivi ambavyo vimejipambanua vina ruzuku ile inayotokana na wawakilishi bungeni, na kuna hivi ambavyo sisi kama vya kwetu in fact tunajitegemea wenyewe. Kwa mfano kama sisi, mtu kama mimi naibu katibu mkuu, yani ni mtu tu basi unajitolea kwa sababu kwamba una mapenzi na chama na kuendesha siasa.
Lakini ulisimama uchaguzi uliopita.
Sasa yes, nilisimama na lakini unasimama kwa shida shida hivyo hivyo kwa gharama zako. Sasa tunaomba kwenye ile pointi ya ruzuku Ikifika nafikiri kwa mujibu wa sheria na taratibu inabidi iwe endorsed by parliament kwenye mwezi wa 6 au wa 5, ili angalau vyama vidogo vile vyama vya siasa ambavyo hatuna upambano, lese hatuna ruzuku, viweze kupatiwa nini? Ruzuku. Kwa sababu tukipata hizi ruzuku za vyama, ina maana na sisi tutakuwa na uwezo wa kwenda kwenye majukwaa na kwenda kuongea na wananchi. Lakini tusipopata, ina maana tutakuwa na shida kweli kweli. Ina maana tutakuwa na si bado tunajiendesha kwa miguu yetu wenyewe, kitu ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo ombi letu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuvifikiria sheria ipite haraka kwenye mwezi wa 6 au wa 7 ili vyama hivi viweze kupata nini? Ruzuku, navyo viweze kutembea, viweze kwenda kwa wananchi kuuza sera zao.
Naam. Kiongozi ni kuonyesha njia na Farida, unatazama vipi mfumo wa mama ambao unaotumia katika kutoa maelekezo hususan katika hili ambalo alisema sasa ruksa vyama vya siasa kwenda kunadi sera zao, lakini pia ametoa angalizo. Nyie kama ADC, angalizo lile mtahakikisha vipi kwamba linafanyika kama alivyotaka, kwa maana ya kuwa na amani na utulivu na siasa za kistaarabu?
Sawa sawa. Kwanza napenda nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanaharakati na mwenye siasa tulivu. Kwa kama sisi kama ADC tunapenda kumpongeza kwa sababu angalizo tunalotaka kulifanya sisi ni kuwa tunataka tutumie siasa za kistaarabu ambazo sio za kutukanana, za kukejeliana. Unaona, tuende kwenye mfumo na sheria nzuri ambazo zitatufanya hata sisi tupeleka sera zetu kwa wananchi watazipokea vizuri, lakini sio kulumbana, na vile vile kutumia lugha nzuri katika kuhamasisha vyama vyetu vya siasa. Hilo ndo nimeona mimi kubwa zaidi ambalo mama nalitaka tulifanya hilo, ili tufikie katika maelewano mazuri, kwa sababu siasa sio ugomvi au chuki. Unaona? Kwa hiyo tunapoelimishana vizuri na kuikosoa serikali, tuikosoe kwa uzuri, sio kwa ubaya au kwa kutukana, ili wao nao vile vile wanajua la, hapa tushaambiwa kumbe kuna kitu hichi na hichi, basi ngoja tufuatilie tukione. Kwa hiyo wakiona pale kweli kuna kitu hapa chama cha siasa kimezungumza hili jambo, kwa hiyo nao wataenda watachunguza, wataifanyia kazi. Hiyo ndio tunatakiwa tufanye siasa za ustaarabu. Hapo mimi nampongeza sana
Farida na Siriwa, mnasema hivyo, lakini mnaweza vipi sasa kuwa manage viongozi wengine ambao pia wako chini yenu? Kwa mfano labda wanasimama huko kwenye majukwaa na wanaweza tu kutokana na miemko ya vijana na kadhalika, wanasema chawa nini, wakawa wanafanya vitu, mnatumia muda labda kuwaelimisha mfate kauli hiyo kwamba siasa za kistaarabu.
Mimi nadhani niseme tu kwamba siasa za kistaarabu maana yake nini? Siasa za kistaarabu, hadi mama ametumia tu hiyo lugha ya kusema siasa za kistaarabu, lakini maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba sasa twendeni kwenye majukwaa, sio tukatumie hoja ya nguvu. Twende tutumie nguvu ya nini? Ya hoja. Na nguvu ya hoja maana yake ni kwamba ukipanda kwenye jukwaa, nenda kaeleze sera zako, nenda kawaambie wafuasi wako kwamba utawafanyia nini, si ndio? Lakini usiende pale ukaanza kuleta malumbano ya kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, kwenda kutukana watu, kufanya nini. Hiyo sio hoja, sio nguvu ya hoja. Hiyo ni hoja ya nini? Ya nguvu. Tofauti na hapo ndio tunasema sio ustaarabu, kwa sababu unapopanda pale kwenye jukwaa unaanza kumtukana Siriwa, oh, naibu katibu mkuu ADC yuko hivi nini, hiyo inakuwa sasa sio hoja tena, hizo ni vurugu. Kwa hiyo sisi kimsingi kama ADC tunasema mama yuko sahihi, twendeni tukajenge hoja, nguvu ya nini? Ya hoja, na sio hoja ya nini? Ya nguvu kwenye majukwaa.
Kukosoa kwa staha.
Yes.
Naam, tumeangazia hilo kwa haraka haraka, lakini pia tunayo mengi ya kuiangazia katika kipindi hiki cha miaka miwili. TBC itakuwa kikuletea vipindi hivi vikiangazia miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, utafahamu mengi zaidi. Lakini katika kipindi hiki cha miaka miwili na yeye alipoingia madarakani, kulikuwa na changamoto mbalimbali mlitaja hapa, na zikatoka fedha za Uviko 19 ambazo tumeweza kuona zimeenda kusaidia katika maeneo mbalimbali ya kijamii. Nimetaja hapa katika sekta ya afya, elimu, Na kadhalika. Lakini pia kuna swala ambalo limeonekana pia, na si tu Tanzania, hata nchi pia nyingine zimekumbwa na mdororo wa uchumi, na mara nyingi sana inapofika kipindi hicho tunaona wanasiasa wanaibuka wakitoa kauli mbalimbali kana kwamba serikali labda haijafanya chochote katika kuwasaidia wananchi. Mmetazama katika kipindi cha miaka 2, nini mnaona katika jitihada za rais katika kuwasaidia wananchi wake hususan kiuchumi? Farida, hili nataka uanze na tuainishe yale maeneo ambayo pia rais ameweza kuyaangazia, kuyainua kwa maana ya watu at least uchumi kidogo upande.
Okay, sasa tukiangalia katika masuala ya uchumi, Mheshimiwa Rais ambao ameweza kuyainua, kwanza naweza kusema tukiacha katika hizo sekta kubwa kubwa za afya, elimu, maji na kadhalika, tukienda katika mpango hasa wa wanawake, amewezesha mikopo kwa wanawake ya bila riba, na vile vile tumeweza kuona kuwa amejaribu kutengeneza kama sasa hivi katika kilimo amewekeza pesa nyingi katika kilimo kwa vijana na kuwapa mashamba na kuwapa mafunzo, na nimesikia kama leo karibu vijana 400 hivyo wamechaguliwa kwenda kuanza mafunzo ya kilimo ambayo yatakuja kuwasaidia baadaye na ni moja ya ajira ambayo watakuwa wanakuja kujitegemea. Na vile vile tukiangalia katika masuala ya wamachinga, ametoa karibuni fedha nyingi vile vile kama katika kila mkoa karibu milioni 10 ili kuwezesha wamachinga kufanya biashara zao vizuri.
Siriwa, hapo unatazama vipi katika mdororo wa uchumi si tu Tanzania lakini mataifa mengi, lakini rais anajaribu kuinua hali za watu wa chini?
Ya, unajua labda hili nianze tu kwa kusema kwa Tanzania wenzangu kwamba hapa kuna changamoto. Na Watanzania wana hili ndio tuseme ndio wanaloliona zaidi, kwa sababu ukiwauliza Watanzania watakuambia hawana fedha, si ndio? Oh, unajua sasa hivi hali ya uchumi imekuwa mbaya, maisha yamekuwa magumu. Hayo ndio mambo ambayo mtaani yameenea, si ndio? Lakini mimi nataka tu niwaambie Watanzania wenzangu kwamba mdororo wa uchumi sio kwamba ni mdororo wa Tanzania. Huu ni mdororo wa dunia nzima, na huu umesababishwa na mambo mengi. Na taja mambo makuu manne. Moja ni vita ya Ukraine. Nafikiri inachangia sana kwa sababu importation of oil, kuimport oil imekuwa shida, kumekuwa na oil crisis all over the world. Kwa hiyo mafuta yamekuwa shida, price fluctuation ya mafuta imekuwa kubwa sana. Lakini la pili, kumekuwepo na let's say, hali ya hewa, yani mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamesababisha ukame, na hii imesababishwa na mambo ya let's say economic activities nyingi ambazo tunazifanya kama binadamu, industrializations, mambo ya implementation ya nini, let's say ya miradi mbalimbali. Kwa hiyo tumecreate hali ambayo ni mbaya sana kwenye hali ya hewa. Lakini la tatu, kuanguka kwa dola na ambayo imesababisha mpaka Tanzania shillings nayo imefanya nini? Imeanguka. Kwa hiyo tumekuwa dola, pesa yetu especially kwa sababu sio stable, imeshake. Kwa hiyo uchumi nao lazima ufanye nini? Udorore. Lakini pia ukiangalia, ukienda mbali zaidi, unaweza ukaliangalia swala la kilimo kwa ujumla na limeshake kwa sababu Ukraine walikuwa ni wazalishaji wakubwa wa ngano na wamekuwa na export ngano kwa wingi sana na kwa nchi maskini kama za kwetu. Sasa no exportation again ya Ukraine, ina maana ile gap imebaki. Kwa hiyo uchumi nao fanya nini? Umedorora wa hizi nchi. Sasa kwa ujumla na fakta nyingine nyingi ambazo nimesahau, kwa ujumla wake zina affect nchi ambazo ni developing kama za kwetu. Kwa hiyo nchi yetu imekuwa affected kutokana na hizo factors ambazo ni external factors. Sasa ukija ndani nako sasa kuna internal factors ambazo zimechangia uchumi kufanya nini? Kuanguka nao. Pamoja na hizo external, lakini kuna internal factor, low production, kwamba uzalishaji wetu uko chini. Sasa ukiwa chini maana yake ni kwamba na hii huku tayari importation nayo imekuwa ndogo, tayari tunaingia kwenye price fluctuation ya hali ya juu na uchumi unadorora. Na huku kudorora kwa uchumi sio kwa Tanzania tu, nimesema hata developed nation. Kwa mfano Price fluctuation ya nchi za Europe ukisoma mwaka jana 2022 mpaka mwishoni pale ilikuwa ni 9%. Lakini price fluctuation ya East Africa nchi ilikuwa inaongoza ni Kenya ambayo ni 6%. Lakini ukija Tanzania ilikuwa ni 3.2%. Uganda ilikuwa ni 3.5%. Sasa ukiangalia hii price fluctuation, kwa nini price fluctuation? Ni kwa sababu ya kwamba production ndani haijawa stabilize. Na hii ni effect ambayo inatokana na worldwide oil crisis, mafuta yamepanda, inaathiri kila sekta ndani ya nchi. Yeah.
Na mimi nakupa mfano. Kwa mfano wewe sasa ndo kiongozi, umeona changamoto kama hizo, unapata fursa ya kuwa kiongozi. Unadhani katika hali ya namna hiyo unaweza vipi kubuni njia mbadala za kuweza kuwakwamua wananchi wako?
Mimi nadhani kwanza niseme tu, kwanza nijiondoe mimi, kwanza nianze na mama, kwamba mama tumpe kwanza big up kwenye hili kwa sababu juzi na amefanya importation ya rice, ya mchele anaagiza kutoka nje.
Ndiyo.
Na ACT nimesikia wamemwambia mama kwamba pamoja na importation anayefanya ili kuzuia ile kushusha bei ya chakula ndani, lakini pia afanye control ya ile ule mchele uje kwa kiasi fulani, kitu ambacho hata sisi ADC tunaungana na hiyo hoja.
Ndo nataka ushauri sasa hapo.
Yes, hiyo la kwanza kwa ajili ya short, let's say short term solution. Sasa mimi kama kiongozi sasa navaa sasa husika, kama ningekuwa mimi, in fact cha msingi hapa cha kufanya ni kuongeza uzalishaji ndani. Yaani ndani lazima uzalishaji ufanye nini? Uongezeke. Kwa sababu hii yote hii ni kutokana na utegemezi. Kwa sababu tunategemea mafuta kutoka nje, na ambaye ndio yanaathiri uchumi wa nini? Wa taifa kwa ujumla. Lakini tukazalisha zaidi chakula ndani na kila kitu ndani, tukaongeza viwanda vya kutosha, alafu pia tukatafuta mbadala wa mafuta, kwa sababu mafuta ndiye yanayesababisha mdororo wote huu, kwa sababu tuna import. Kwa hiyo tutafute mbadala wa mafuta. Kwa mfano, tumesha kwenda mahali mpaka watu wakasema magari yatumie nini? Yatumie gesi.
Yes.
Sasa tukitumia magari yetu gesi, ambayo ni gesi nyingi sana tunayo kusini pale, ina maana tayari uchumi utastabilize. Hatutakuwa tunafanya connection, yani uchumi wetu hautakuwa unategemea sana kutoka nje. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa ningeimarisha gesi ya kusini itumike kwenye magari, niimarishe miradi ya ndani ya chakula, tufanye green revolution, uzalishaji uwe mwingi, chakula kipatikane kwa wingi, ili tuepukane na hii importation tunayofanya sasa hivi.
Naam. Naam, huo ni mtazamo wa ADC, lakini pia wakitoa ushauri kwa serikali. Lakini pia kuna swala lingine ambalo pia wanasema itawezekana. Kuna miradi mingi ambayo ilikuwa inaendelea kutekelezwa katika kipindi cha awamu ya tano, lakini tumeona awamu ya sita ilivyoingia na kuendelea kuchukua kijiti na kutekeleza ile miradi. Nyinyi ADC mlikuwa mnaona hili lingekuwa rahisi kiasi hiki?
In fact miradi kwanza tuseme tu kwamba miradi ile ya kimkakati watu walishaona kabisa baada ya mabadiliko ya presidential ya rais. Kwanza niseme tu, yani mabadiliko yale kuja kwa mwanamke tu, Watanzania walishakata tamaa, wakasema mwanamke hawezi kutuendeshea hii miradi.
ADC mlikuwa miongoni mwao au
Labda niseme kwa sababu ADC ni watu
Ni chama ambacho pia wakati mwingine mnaangalia serikali inafanya nini, pale ambapo mnaona mna gepu, mna uwezo wa kutoa maoni yenu, na hii ndio fursa sasa katika hii kipindi cha miaka 2 miradi ya kimkakati tena miradi mikubwa imeendelea kutekelezwa. Nini mnashauri katika hii miradi ambayo sasa hivi imefikia asilimia kubwa tu, kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere?
Sisi kama ADC kwanza tuseme tunaheshimu nafasi ya mwanamke. Kwa hiyo kwenye ili ombwe la kudharau wanawake, sisi kuanzia 2012 chama kilicho baada ya kuundwa katiba nani kurejista chama chetu, katiba yetu inatamka kwamba nafasi za maamuzi ni 50 kwa 50. Kwa hiyo ina maana kuanzia mwanzo tuliheshimu nafasi ya nani? Ya mwanamke, kwamba lazima aingie kwenye nafasi za nini? Za maamuzi.
Maamuzi.
Kwa hiyo alivyochukua mama, tunaamini pia kwamba mwanamke anaweza. Kwa hiyo kuwepo kwa mama sisi hatukuwa na doubt. Tulijua tu kwamba huyu mama anaweza. Na ndio maana sasa hivi ukituangalia Tumekuja kwa ajili ya kumpongeza mama. Wanawake wa ADC wana programu yao maalum kwa ajili ya kumpongeza nani? Mama, na sio kumpongeza tu, na kwa ajili ya kumsupport. Yaani kwamba tuko pamoja na mama. Wanawake wa ADC wako pamoja na mama. Kwa hiyo hili wanalifanya sio kwa sababu eti ya kwamba mama sijui anatoka CCM, hapana, yule ni rais wetu. Kwamba rais ni analea watu wote, vyama vyote viko chini yake. Pote ambalo unatoka CCM, lakini rais akishakuwa rais lazima ni mtu wako. Kwa hiyo wanafanya kwa moyo wa dhati kabisa kumpongeza ili aendelee kufanya nini? Kufanya hayo anayofanya na kuzidisha zaidi. Kwa hiyo sisi kama ADC kwenye hii miradi, mitazamo yetu, hii miradi tunaomba iendelee, na kwa sababu ni miradi inayonufaisha taifa. Kwa mfano miradi wa Mwalimu Nyerere, mradi wa reli
SGR,
SGR, mradi wa miradi barabara, yote iendelee kwa sababu mama kwanza anaweza, kwa sababu mpaka sasa hivi inaendelea. Mradi wa bomba la gesi, miradi yote hii iendelee kwa sababu ni faida kubwa sana kwa taifa letu. Na mimi naamini mpaka hapa tulipo, mama kwa kutumia technicality alizonazo na uongozi bora alionao, na ndio maana unaona hii miradi inaendelea, na tunamuomba aiendelee na azue na mingine zaidi. Kwa mfano mradi wa gesi kusini ambayo alisaini bilioni 70, trilioni 70 nafikiri, trilioni sio bilioni, trilioni 70 ulisainiwa pale Chamwino. Sisi tunamuomba ule mradi pia ufikirie uanze mapema ili gesi izalishwe, kwa sababu tutakuja kuondoa ile ombo la kutegemea sana nini mafuta kutoka nje, ili Watanzania watumie gesi asili humu ndani na ili taifa letu liweze kwenda mbele. Asante.
Wanawake wa ADC mmejifunza nini katika kipindi hiki cha miaka 2, na wewe ukiwa ndio kiongozi wa wanawake ADC, katika mwanamke kusimama katika nafasi za maamuzi?
Wanawake wa ADC tumejifunza mengi sana kupitia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwanamke ni kiongozi, acha tu kiongozi wa ndani ya nyumba na ni kiongozi wa nchi. Nani kama mama? Hakuna. Kwa hiyo wanawake wa ADC tulichojifunza kwa mama ni kuwa mwanamke akiwezeshwa anaweza kufanya, na mama amefanya mengi makubwa ambao sisi kama wanawake wa ADC tunajifunza na tunaendelea kujifunza kutoka kwake yeye, na tunaamini kuwa uwepo wake yeye umetunyanyua sisi sana wanawake Tanzania na kujiamini na kuona kuwa sisi wanawake wa Tanzania au wa dunia nzima tunaweza kuwa kama, kwa sababu tuweza kuona kuwa mama ana ushawishi mzuri sana na unakubalika karibuni duniani kote. Ameweza kuwa ni rais katika marais 100 na ni rais bora. Unaona, kwa hiyo ni kwa Tanzania tuna fahari sisi wanawake kuwa na rais mwanamke kwa mara ya kwanza. Ni historia kubwa sana kwetu sisi. Tunampongeza na tunamuunga mkono, na sisi kama wanawake wa ADC tuna kongamano letu kubwa tutalifanya kumpongeza Mama Samia, tarehe tajwa hapo mbele tutaiongelea.
Lakini vipi kuhusiana na, kwa maana wanasema ukali, lakini umesema yeye sio mkali, anatumia lugha laini katika kufikisha ujumbe na kuwawajibisha wale ambao hawajatenda kazi yao ipasavyo. Katika masuala ya rushwa, ADC mnatazama vipi na mnasema nini kifanyike katika kuboresha zaidi masuala ya rushwa ambayo pia naye amekuwa akiyakemea kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba ile mifumo ambayo inasimamia masuala haya isimamie ipasavyo na kuwa na hofu ya Mungu?
Ya, unajua rushwa, mimi niseme tu kwamba rushwa ni tabia. Rushwa ni tabia, na tabia kuiondoa inatakiwa uwe na mipango thabiti ya kuiondoa. Kwa sababu mla rushwa ni mtu ambaye hamuogopi Mwenyezi Mungu. Sisi kama ADC kwenye katiba yetu sura ya kwanza, mojawapo ya madhumuni ya chama ni pamoja na kuwajenga viongozi wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunatambua uwepo wa nini? Wa Mwenyezi Mungu. Katiba yetu hiyo, kwamba katiba ya ADC inasema tunatambua uwepo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, sura ya kwanza. Sasa uwepo wa Mwenyezi Mungu maana yake ni kwamba kiongozi unakuwa na hofu. Kiongozi unakuwa ni mtu ambaye unamhofu Mwenyezi Mungu na ni mtu ambaye hutendi maovu. Na mojawapo ya maovu makubwa kabisa ya kiongozi ni kula rushwa. Na rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo hili ni tatizo ndani ya mfumo wa serikali. Ila sasa kuna jinsi ya kuondoa. Sisi kama ADC tunasema inatakiwa tufanye kazi ya mama afanye kazi ya ziada sana kuondoa hili tatizo.
Na mojawapo ya mipango ya kuondoa tatizo hili ni pamoja na kuweka sheria kali kwamba mla rushwa, kwa mfano kama China huko, mla rushwa hana nafasi. Kwanza ukihisiwa tu umekula rushwa ni kifungo, unanyongwa. Yani hakuna no, yani no excuse.
Hakuna mjadala.
Kwa hiyo sisi twende kwenye kujenga sheria ambayo itajenga maadili ya mtu kutokula rushwa ili huduma zitolewe kwa haki. Kama tutakwenda bungeni tukaweka sheria kwamba mtu yeyote atakayehisiwa tu na atakayekuwa amethibitishwa kwamba amekula rushwa, basi huyu atakwenda zaidi ya miaka 30 au 50 jela. Nadhani rushwa itakuwa haipo, kwa sababu unaona kwamba swala lile la sheria ya kubaka limewekwa miaka 30, sio? Na sasa hivi umeona rate ilivyofanya nini, ilivyopungua. Watu wamekuwa na hofu kwamba miaka 30 mimi siwezi kwenda jela miaka 30 kwa sababu ya kubaka. Kwa hiyo umekuta hata lile ovu la kubaka limepungua ile rate yake. Sasa twende kwenye rushwa, tusioneane tu huruma, kwa sababu rushwa ndio adui wa nini? Wa haki. Twende tukatunge sheria pale bungeni kwamba bwana, sasa mla rushwa miaka 50 ndani. Hivi nani atakayekubali kwa sababu ya 200 akala ugali miaka 50? Kwa hiyo tukifikia hapo, ina maana kabisa tutakuwa tumeondoa rushwa. Lakini pia jingine ambalo sisi kama ADC tunaamini, hii kuweka sheria ni swala la kwanza, lakini swala la pili ni kujenga jamii inayoogopa nini? Rushwa. Kwa hiyo twende tuweke syllabus kuanzia mashuleni ya kuwajenga watoto wetu kuanzia nursery, primary, secondary, tufundishe somo la rushwa na impact zake kwenye jamii, ili watoto wanapokuwa sasa na wanapomaliza shule wajue athari ya rushwa ni kitu gani na waichukie nini? Rushwa. Na wakati huo huo huku pembeni tukiwa na sheria ya rushwa kwamba rushwa ni adui wa haki. Ukila rushwa au ukisikika umekula rushwa miaka 50 jela au 30, na maana tutakuwa tumeondoa ile tatizo la nini? La rushwa. Na la tatu sasa, tuwe na utashi, viongozi wenye utashi ambao kweli watasimamia hii nini? Sheria. Kwa sababu inawezekana ikawekwa sheria kwenye makabrasha tukafundisha mashuleni, lakini viongozi wenyewe sasa hawana utashi wa kupambana na nini? Na rushwa, ikawa ni kazi bure. Kwa hiyo twende tuwatengeneze viongozi wenye utashi wa kusimamia taratibu za rushwa au sheria ya rushwa na malezi ya rushwa kuanzia chekechea, primary, sekondari mpaka chuo kikuu, ambako kila mtu atakuwa anajua kwamba rushwa ni adui wa nini? Wa haki.
Tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki maalum tukiangazia miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Farida, tunakamilisha namna hii, tungependa kufahamu kwamba nini unatilia mkazo ama unasisitiza katika miaka mingine ijayo. Ndio kwanza miaka miwili, lakini tumeona ambayo ameyafanya.
Okay. Na kwanza kitu ambacho napenda nisisitize kwa miaka ijayo inayokuja, tunapenda mama aendelee kufumbua miradi mingine ambayo itamfanya Mtanzania awe katika maisha bora na maisha mazuri. Vile vile tunapenda kusema tunategemea kwa kuona mengi mazuri ambayo tutakuja kuyafanya tena mbele, ambayo yatatufikisha Tanzania katika labda maendeleo makubwa zaidi.
Unatazama vipi miaka mingine ijayo kwa haya ambayo yamefanyika umeyaona katika kipindi cha miaka miwili kwa kifupi?
Mimi naona kutakuwa na mambo mazuri sana. Kwa sababu nikiangalia kwa mfano hata juzi tu kama nilivyosema, mama amejaribu kuangalia hii price fluctuation, akafika mahali akaona kwa short solution, let us import. Wana import mchele, si ndio? Kuja kupambana na hii bei. Na maana naamini baada ya kupambana na hii bei basi atakwenda kwenye reservation kwamba ataanza kustock vyakula, si ndio? Na baada ya hapo ameanza mpango wa kilimo, si ndio? Watu waimarishe kilimo. Na kama alivyosema, nani, tukiangalia nyuma, benki ya kilimo ilikuwa na bilioni 20, 15 20. Lakini mama ameweka bilioni 230, si ndio? Kwenye benki ya kilimo ili watu waendelee kupata mikopo ya nini? Ya kuimarisha kilimo. Kwa hiyo ina maana tunakwenda kuzuri, kwa sababu kilimo kishaimarika, chakula kishakuwepo, kila kitu kinakuja sasa, na industrialization kila kitu kinakuja.
Na la kufurahisha zaidi hata wasanii sasa hivi wanaweza
Wanapata mikopo.
Na niwashukuru sana wageni wangu kutoka chama cha Alliance Democrat Change ambao nilikuwa nao hapa tukizungumza kuhusu miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikushukuru Farida Rabi Kongoi ambaye ni naibu katibu wa wanawake kutoka chama hicho. Walike tena wakati mwingine.
Asante sana.
Pia nikushukuru Innocent Siriwa ambaye pia ni naibu katibu mkuu.
Wa ADC Tanzania Bara. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Aliyekuwa anakuendeshea kipindi mimi ni Asha Haji, niwatakie siku njema, naendelea kufuatilia vipindi hapa TBC1. Asante.
Miaka 2 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani.